Mashine ya AFD haiendani na mifumo ya kodi inayotokana na kuingiza mifumo bandarini. Mifumo ya AFD ndani ya nchi yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sheria yake ilivyoanzishwa haikubadilisha mifumo iliyopo pale bandarini. Mtu anaingiza mifumo pale bandarini inakuja huku sokoni inakuwa ni kizungumkuti, ndio kinaingiza mifumo ya masuala ya kujadiliana na watu wa TRA. Vijana saizi wakisoma pale Magogoni wanasema tunasomea TRA badala ya kusomea kozi yao. Anakuambia kwamba nisiponunua gari mniite mbwa. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa sababu ya mfumo wa kodi bandarini. Tufumulie mfumo wa kodi bandarini kuwa na kodi za wazi, kuwe na kodi elekezi ndani ya nchi yetu. Tuuze risiti kama sehemu ya biashara, kuhalalisha ile risiti kwamba ni sehemu ya udhibitisho wa risiti wa mali ulionunua, sio la kuonyesha kwamba lisababishe kuwa ni sehemu ya kodi, kwa sababu mfumo wa kodi wa bandarini na wa sokoni haviendani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzetu pale Kenya, kwa kumbukumbu yangu katika kutafakari, nafikiri walifika mahala wakafanya kama hivi, na hatimaye walipofanya hivi ikatokea leo ukienda Kenya unanunua mzigo wako, hata ukiandika listi milioni 80, milioni 100, wanadunda tu wanafanya kazi. Na sisi tudunde kwenye nchi yetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sisi kama wafanyabiashara ni kulipa kodi. Hakuna mtu ambaye hataki kulipa kodi, kwa sababu sisi wote tunafahamu kazi ya serikali na tunaona miradi mikubwa ambayo mnafanya. Lakini pale wasaidizi wenu wanapokwenda kinyume na kututengenezea taratibu ambazo zitakuwa rafiki kwetu, ndio mwisho wa siku tunafikia mpaka hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakuita mara mbili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi na declare interest, mimi ni mfanyabiashara wa nguo, lakini pia mimi ni mfanyabiashara wa dawa za binadamu pharmaceuticals hapo Kariakoo. Tumefunga maduka mpaka sasa. Tunafahamu kuna wagonjwa huko wanahitaji dawa, lakini tunashindwa kuchukua oda. Ni sisi wenyewe ndio tunaumia. Hakuna mtu ambaye anapenda kufanya mgomo hapa, kwa sababu hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna watu wa kipato cha chini ambao wakiingia Kariakoo asubuhi wanafanya kazi, jioni wanapata hela ya kula. Asipouza analala njaa. Kwa hiyo hakuna mtu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa anapenda sisi tukae hapa kwenye jua. Tuko hapa toka saa 12 asubuhi tunakusubiri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo mengi sana yameshasemwa kuhusu matatizo ambayo yanatukumba Kariakoo. Wenzangu wametamka karibu yote. Lakini mimi naomba niseme mizizi ya haya matatizo. Tuna mizizi miwili ambayo ndiyo chanzo cha kamata kamata, chanzo cha watu kubishana na TRA, kukinzana na vitu vingine vyote. Mzizi nambari moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni elimu kwa mlipa kodi. Tangu mimi naingia Kariakoo hakuna hata siku moja niliwahi kuona training programs, yani programs za mafunzo ya kodi kwa wafanyabiashara wa Kariakoo za makundi, kwa sababu unapoona hapa wafanyabiashara wengi hawa, wengi wana elimu za chini, wengi hawakupata bahati ya kwenda shule, hawafahamu mambo ya kodi, hawajui kodi walipe shingapi, walipe lini, walipe wapi, lakini wakija TRA wanawakaba, utafikiri hawa nao vile wafanyakazi wa TRA. Kuna muda mpaka huwa tunaomba wafanyakazi wa TRA waje pale wafungue maduka na wao, sisi tu tunawasimamia, tuone kama watatoboa ndani ya miezi mitatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, watu wanaopiga makofi ni watu wa chini sana. TRA kuna muda wanatutreat, unakuta duka lina mtaji wa milioni 3, mtu anapewa faini ya milioni 3.5, hajatoa risiti. Sasa inabidi akabidhi duka. Niliwahi kushuhudia mama mmoja kwa macho yangu alikabidhi kila kitu na TIN number, akasema toka afanye biashara tena, kwa sababu hawaangalii uwezo, ability to pay, uwezo wa mfanya.
TRA sasa hivi wanatufuata mpaka nyumbani jamani. Ho. Naomba namba yako, naomba namba ya mtu wa TRA niwarushie picha, sitaki majungu. Wakija kutufuata na kusendia picha, gari na pesa tunazotoa. Tunanyanyasika watu wa vipodozi. Tunanyanyasika, tunakuwa kama mbwa. TRA wanatufuata nyumbani kwa nini? Nyumbani kuna ofisi? Kuna ofisi? Wanatutishia tutasizi. Kwa hiyo tukadange. Tukadange. Naomba waziri mkuu, na mengi ya kukuambia, lakini hapa sio mahali kwa kumwaga mpunga. Naomba namba nije chemba. Sivyo nitahatarisha maisha yangu. Naomba nipe appointment. Appointment.
Bana, kama wasikiliza wafanya biashara wa Kariakoo, jina langu ni Swa King Mohamed na hii ni Inthebox Get2know. Kama mjunge mara ya kwanza, ni maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na pia follow kwenye Instagram napatikana kama get_2know. Tucheki huko itakuwa ni mashafu. Na pia follow me King Mohamed, Instagram unapatikana kama King Mohamed_. Paka next time, I'm out. Ciao.